Yes bana, hapa pembeni yangu niko na mwenyekiti wa CCM tawi la Kisauke. Tuna mambo mengi nataka kujua kuhusiana na hii ziara ya mheshimiwa mbunge kwenye tawi lake la Kisauke. Mambo vipi?
Aise, mambo safi. Mimi naitwa Ramadhani Mwambola, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kisauke, kata ya Wazo.
Kutokana na kwamba wewe ni mwenyekiti wa tawi, nafikiri ni mzoefu sana kwenye siasa. Hivi tangia umeanza kufanya siasa yako, ushawahi kumuona mheshimiwa mbunge anakuja kwenye tawi lako kuja kusikiliza mabalozi wako, lakini pia kutatua changamoto moja kwa moja?
Mimi bahati nzuri ni bingwa wa siasa na vile vile mimi ni mzoefu katika siasa, nimeshashika nafasi nyingi sana. Hakuna mbunge huwa anafika kwenye mjumbe wa shina Tanzania hii, hakuna. Wabunge wengi wanaishia tu kwenye kata au kwenye matawi kwa mara moja moja sana. Lakini mimi nimestaajabu mbunge wetu wa jimbo la Kawe, Bishop Gwajima, yeye anatembea shina kwa shina, tena mjumbe kwa mjumbe, na ajue anapokaa. Huwezi amini, haiwezekani jimbo la Kawe ukubwa wake huu mashina zaidi ya 1000, lakini askofu katembea, anatembea mashina yote. Na kingine zaidi tena, katika Tanzania hii hakuna mbunge anaweza kajenga ofisi za CCM.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini Askofu Gwajima amejenga ofisi za matawi mpaka sasa hivi matawi 40. Mimi mwenyewe katika tawi langu amenijengea ofisi ya chama, ofisi yangu mimi, ofisi ya katibu, ofisi ya mwenezi, ofisi ya jumuiya zote na ukumbi mkubwa wa mikutano.
Okay.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Askofu Gwajima kwa kazi anaifanya, na tunawaambia wabunge wengine waige mfano wa Askofu Gwajima, kwa sababu mbunge lazima uwasaidie wananchi.
Okay.
Na bahati nzuri Askofu Gwajima sasa hivi tunaenda kwenye ziara. Tunamalizia ziara ya Kawawa, tunaenda Kisauke. Anatembea shina kwa shina.
Sasa tukiacha hivyo, vitu vingi sana umevimention tu kwenye upande wako tu, ni kisehemu chako kidogo tu, na tunajua kwamba jimbo la Kawe ni jimbo kubwa sana.
Naam.
Sasa vipi unawaambia nini wale watu ambao wanasema mheshimiwa mbunge hafanyi chochote kwenye jimbo la Kawe? Lakini pia ukiachana hivyo, mitandaoni watu wanasema sana, wanasema sana. Sasa wewe unawaambia nini hao watu?
Ndugu mtangazaji, wanasema siku zote mti wenye matunda unapigwa mawe. Huwezi kupiga mti ambao hauna matunda, utavuna nini? Nataka nikwambie hakuna katika wabunge katika jimbo la Kawe wampita wabunge mpaka sasa hivi watano, huyu ni wa sita. Ni mbunge ambaye amefunika kila kitu. Kwanza katika utawala wake, maji ilikuwa tatizo kubwa sana kwa jimbo la Kawe. Leo jimbo la Kawe maji ni hadisi. Maji ni hadisi, maji yanatoka. Katika jimbo la Kawe kulikuwa kuna barabara mbovu sana, lakini mheshimiwa mbunge kapambana mpaka sasa hivi. Mimi mwenyewe barabara yangu kutoka barabara ya Mbopo ile Madale mwisho kwenda Mbopo tayari nimepata barabara kiwango cha lami. Barabara ya Bawani kiwango cha lami.
Sawa sawa.
Mivumoni miaka yote zile barabara zilikuwa ni mbovu. Na vile vile swala la umeme ilikuwa ni shida kubwa sana. Swala la umeme ilikuwa ni tatizo kubwa sana katika jimbo la Kawe. Askofu Gwajima toka ameingia madarakani tumepata mradi mkubwa sana wa barabara. Barabara ya mwendo kasi ambayo inaanzia Posta kupita moja mpaka Bunju. Huo ni mradi mkubwa sana. Hauwezi kuletewa mradi wa bilioni ya fedha kama huwezi kutetea bungeni. Askofu Gwajima ni mbunge wa kwanza katika jimbo la Kawe, na nakwambia wananchi wameshaongea, wanasema wanampa mitano tena kwa sababu wanataka mbunge anajituma.
Ndio. Sawa.
Haiwezekani mbunge mpaka muda huu tuko hapo sasa hivi anaongea na wananchi hapa. Wananchi kwenye shina.
Ndio.
Lakini wabunge hawaji kwenye mashina. Uliza wabunge wengine, hawezi kuja hapa. Mbunge akifunga vyoo, yeye anatembea barabarani mchaka mchaka, anaongea na kila mtu. Hiyo ni kitu adimu sana kukipata. Na hawa watu wanaweza kuongea maneno. Unajua kuna wanasiasa uchwala ambao wamefilisika kabisa. Hawa wanasiasa ukiongea hivyo wengine ni walevi tu. Umeelewa eh? Ambao hawaelewi. Mtu akiwa na njaa kidogo anafikiri kwamba mbunge achukue yake mfukoni akamlishe na familia yake. Hapana, mbunge kuna kipaumbele anavifanya kusaidia wananchi.
Sawa sawa. Nikushukuru sana ndugu yangu kwa kuungana nasi, lakini pia nafikiri wameshasikia wale wanaosema mheshimiwa mbunge hajafanya kitu, nashukuru sana.
Ndio. Asante sana, asante sana.
Sasa bwana mpenzi mtazamaji wa Taifa Jipya, yani kama vile umeweza kumsikia mwenyekiti ameweza kutoa mambo mengi sana ambayo mheshimiwa mbunge anafanya, na hii ni sehemu tu ndogo ya vile vitu ambavyo vyote amevifanya katika jimbo la Kawe. Kwa hiyo wakusikia amesikia, na ambaye aamini kuhusiana na hii ziara tunamkaribisha ungane na sisi tuweze kukimbia pamoja kama hatujakuacha. Lakini pia unapokuja kwenye ziara hii inabidi uwe umekula umeshiba vizuri, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho. Bwana, usisahau kusubscribe, kucomment, pia kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili kuhakikisha kwamba habari zote zinawafikia mapema zaidi. Asante.
Hii naipataje?
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa Preform 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge. Wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420.